Ni mwema, Mungu wetu ni mwema, katuumba sisi kwa mfano wake. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema, kaumba dunia, kaumba wanyama, kaumba yote mito, kaumba milima, kaumba wote ndege, kaumba bahari. Mungu wetu kaumba vyote vilivyomo, tumshangilie, tupige makofi na vigelegele. Mungu wetu mwema, Mungu wetu kaumba vyote vilivyomo, tumshangilie, tupige makofi na vigelegele. Mungu wetu mwema.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira kwa upande wa kanisa Katoliki inayoadhimishwa tarehe mosi Septemba 2020 ilianzishwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisko tarehe 10 Agosti 2015 kama sehemu ya mchakato endelevu wa maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu, kwa kuwataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha kazi ya uumbaji. Kwa kuthamini na kujali umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, maadhimisho haya yakachukua mfumo wa kiekumene na kilele chake ni hapo tarehe 4 Oktoba, Mama Kanisa anapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi aliyejisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Hiki ni kipindi mwafaka cha kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kazi kubwa ya uumbaji, sanjari na kujibu kwa vitendo kilio cha mama dunia na maskini, yaani akina Yahe pango pakavo tia mchuzi. Matukio kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, katika kipindi hiki chote yanapania pamoja na mambo mengine kufafanua na kumwilisha katika uhalisia wa maisha ya watu taalimungu ya kiekolojia. Lengo ni kudumisha ukweli kuhusu utu, heshima ya binadamu, haki msingi pamoja na uelewa wa kazi ya uumbaji kadiri ya mafundisho jamii ya Kanisa. Kazi ya uumbaji iliyokuwa nzuri machoni pa Mwenyezi Mungu na kuikabidhi kwa binadamu kama zawadi imeharibiwa kwa uwepo wa dhambi, ubinafsi na uchoyo unaotaka kuinyonya kwa uchimbaji wa madini na nishati ya mafuta, kilimo na mashamba makubwa, pamoja na uchomaji na ukataji ovyo wa misitu, hali ambayo imesababisha kupanda kwa joto duniani pamoja na kuongezeka kiwango cha bahari. Kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira unaofanywa kwa kutupa ovyo taka za plastiki, mambo yanayotishia usalama wa maisha ya viumbe hai duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huo shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Ulaya linayoyaunganisha mabaraza ya maaskofu Katoliki kutoka katika nchi 33 kwa kushirikiana na baraza la makanisa ya Ulaya yanayaalika makanisa wanachama kuungana pamoja ili kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kutokana na amana na utajiri wa imani kama kielelezo makini cha utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Utunzaji bora wa mazingira ni sehemu ya vinasaba na utajiri wa imani ya Kikristo. Hii inatokana na ukweli kwamba uumbaji ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya binadamu pamoja na viumbe vyote hai. Kumbe waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema wanawajibika kulinda, kutunza na kutetea mazingira bora, nyumba ya wote, kama watumishi waaminifu wa Mwenyezi Mungu. Mzaburi anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayokita mizizi yake katika misingi ya haki, amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana maisha ya mwanadamu. Hiki ndicho kiini cha waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Familia ya binadamu inapaswa kushirikiana na kushikamana pamoja ili kujikita katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu na kuendeleza majadiliano katika ukweli na wazi kwa ajili ya hatima ya sayari ya dunia. Haya ni majadiliano shirikishi na wala hakuna sababu ya mtu awaye yote kutengwa wala kuachwa nyuma, kwa sababu changamoto za mazingira zinazomsibu mwanadamu katika ulimwengu mamboleo zinakita mizizi yake katika maisha na utu wa binadamu na kwamba binadamu wote wanaathirika. Kuna haja kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujikita katika utekelezaji wa ekolojia ya mazingira bora kwa kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika kazi ya uumbaji.
Maadhimisho haya yenye mwelekeo wa kiekumene yanapata chimbuko lake kutoka kwa Patriaki Dimitrios wa kwanza kunako mwaka 1989, na tangu wakati huo makanisa yameendelea kuboresha maadhimisho haya kwa mwelekeo wa kiekumene kufuatia maamuzi yaliyofanyika huko Basel kunako mwaka 1989, Graz mwaka 1997 na Sibiu mwaka 2007. Janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona limedhihirisha umuhimu wa mchakato wa ujenzi wa umoja na mshikamano ili kuweza kukabiliana na changamoto mambo leo. Huu ni mwaliko wa kuwa macho na makini kulinda mazingira ili kuenzi Injili ya uhai na maendeleo fungamani ya binadamu. Huu ni wakati wa kusimama kidete kupambana na changamoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Ulaya na Baraza la Makanisa Ulaya yanayaalika makanisa wanachama kuadhimisha kipindi hiki kama sehemu ya maandalizi ya Jubilei inayopata chimbuko lake katika maandiko matakatifu ili kuweka uwiano mzuri kati ya mambo ya kijamii, kiuchumi na kiekolojia, sanjari na kuweka uwiano bora zaidi katika maisha ya mwanadamu. Jambo la msingi ni kukuza na kudumisha usawa, haki na maendeleo fungamani ya binadamu ili kanisa liendelee kuwa ni sauti ya kinabii kwa ajili ya kulinda na kutunza mazingira ya nyumba ya wote. Viongozi, waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahimizwa kuwa makini katika utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote na kuendelea kuishi huku wakiwa na moyo wa kiekumene, wakiwa wameungana katika sala na matendo. Ujumbe huu wa pamoja wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Ulaya na Baraza la Makanisa Ulaya umetiwa mkwaju na Christian Kirga, rais wa Cheki, pamoja na Kardinali Angelo Bagnasco, rais wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Ulaya. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mwana mazingira wako, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakusifu e Baba mwema kwa kuwa u mkuu, na kazi zako zote umezifanya kwa hekima. Kwa upendo ulimuumba mtu kwa mfano wako, na kumkabidhi kutunza ulimwengu wote. Anapokutumikia wewe uliye pekee, peke yako Muumba, Afrika wale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika enzi ya mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Tunakusifu e Baba mwema kwa kuwa u mkuu, na kazi zako